Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Chama cha ACT Wazalendo kimetoa wito kwa tume ya sasa ijiuzulu kupisha kuundwa kwa tume mpya itakayopatikana kwa utaratibu wa ushindani. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo Machi 24, mwenyekiti wa chama hicho Tanzania Bara Isihaka Mchinjita amesema jambo hilo linawezekana kwa kuwa utaratibu mpya umepitishwa na Bunge la Tanzania kupitia muswada wa sheria ya Tume ya Uchaguzi. Amesema ni muda muafaka kwa tume hiyo kuwa na watumishi wake hadi katika ngazi za halmashauri ili uchaguzi usisimamiwe na watumishi wa halmashauri ambao wengi wao ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Katika kata zote sehemu kubwa ya wasimamizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. ACT Wazalendo tunatoa wito wa mambo yafuatayo kufanyika baada ya haya ambayo tumeeleza. Mosi, kwa vile muundo na utaratibu mpya wa Tume Huru ya Uchaguzi umeshapitishwa na Bunge la Jamhuri, ndaji wa tume wanaruhusu hizi kura ziingizwe, nasimamia zisiingizwe, wao wamekuwa ni dhidi ya hao mawakala ambao wanataka hizi kura zisiingizwe. Kwa hiyo wakati umefika kwa hii tume sasa kuondoka madarakani, kwa sababu tayari tuna sheria mpya na sheria hii ni baada ya kuzisimamia. Wale wanaosema hivi wanapaswa kujikumbusha vizuri. Mahala hatuenda kwa Rais Samia, tutamueleza, na yeyote yule ambaye anajua hiyo goal haiwezi kuwa kujitoa. Goal ni kutimiza yale ambayo tunataka yafanyiwe kazi. Ukienda na ikatokezea mathalan unayekutana naye anasema bwana, ninaweza kutimiza kwa muda mtakao kuwa tumekubaliana, na step 1 nitafanya 1 2. Katika mazingira namna hiyo huwezi kusema goal yako ni kutoka 2. Katika mazingira namna hiyo huwezi kusema goal yako ni kutoka, kwa sababu hata ukitoka those are the challenges ambazo tunatakiwa kuaddress baada ya hapo. Kwa hiyo kwanza hatujabadilisha statement yetu, na halmashauri kuu ilitoa hiyo statement ya kwamba, lakini nimeeleza pia idadi ya watu ambao usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Na kwa statement ya speaker mwenyewe na waziri wa TAMISEMI walikuwa wana meet consensus kwamba lazima tuende kwenye kusimamia na kusimamia hili. Na bunge lilipitisha azimio kwamba inabidi itungwe sheria. Inapaswa kutungwa sheria ambayo itasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa sababu current uchaguzi wa serikali za mitaa ulikuwa unapelekwa TAMISEMI, na TAMISEMI wenyewe ndio walikuwa wanajua namna wanavyosimamia. Msimamo wetu ACT Wazalendo ni kuitaka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi, na bunge lilishakubaliana kwamba unapaswa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi. Bunge lilisha toa azimio kuwa inapaswa kutungwa sheria itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, na baada ya sheria ndio kanuni zitatungwa. Wito tuliotoa ni kuwa katika kipindi hiki cha bunge la budget sheria hii itungwe. Sheria hii itungwe, na tuliposema kuwa tumepata taarifa kuna nia ya serikali kudhibiti hili, iko namna inaonekana kuwa kuna njama za kutaka kuzuia hii sheria kutungwa hivi sasa. Sababu ni kweli hatuna sheria inayosimamia huo uchaguzi wa serikali za mitaa, ukiondoa kwamba ulikuwa unapelekwa TAMISEMI na TAMISEMI ndio ilikuwa inatunga kanuni za namna ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Msimamo wa bunge, na ndio huu tulioueleza hapa katika moja kati ya matamko yetu, ni kuwa sasa uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi na sheria itungwe, na sisi tayari tumeelekeza ofisi yetu ya mwanasheria mkuu itoe mapendekezo yetu juu ya namna ambavyo tunaona sheria hii inapaswa kuakisi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na sote tunafahamu baada ya sheria kinachofuata ni kanuni.
Kuhusu kujiuzulu, mkurugenzi wa habari na elimu ya mpiga kura wa NEC Giveness Aswile amesema kila jambo lina taratibu zake, tume haina shida isipokuwa inasubiri maelekezo.
Tume anasubiri maelekezo. Kuna ishu ya utekelezaji wa sheria mpya, lazima ieleze ya mwanzo ilikuwaje, inaishije. Unajua tume ni taasisi tu ambayo nayo inapewa document, haiwezi kuamua. Yani leo amke asubuhi aseme mimi naondoka.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.